Sakata mbalimbali za udanganyifu na ufisadi zikiendelea kukolea na kujitokeza katika sekta ya afya nchini. Huenda baraza la madaktari na wale wa meno nchini KMPDC ukapoteza baadhi ya majukumu yao kutokana na madai ya udanganyifu mwingi unaoshuhudiwa hasa wa ukaguzi wa mahospitali, ikizingatiwa kuwa baadhi ya wanachama wa KMPDC wanamiliki mahospitali ya kibinafsi.
I just asked myself, is this why Ministry of Education licenses or actually registers education facilities, and then TSC actually employs teachers to work in those facilities? And I think this is what should happen to KMPDCU, so that we are able to separate registration and membership of the doctors who most of the time are actually the owners of these particular facilities.
Kamati ya Bunge la Kitaifa ikibaini kuwa baadhi ya hospitali zilizokaguliwa na kuainishwa katika kiwango cha level 4 na 5 nchini hazijafikia viwango wala kutoa huduma hitajika kwa wagonjwa, wakipendekeza baraza la muungano huo kuomba wananchi msamaha kutokana na madai ya udanganyifu wanaoendeleza.
The body responsible for registering and classifying hospitals in this country, which is KMPDC, failed Kenyans. Because some of the hospitals we have found registered as level 4, as level 5, and you look at the facilities they have, the services they are offering, then you realize KMPDC failed this country terribly. I even say that KMPDC needs to offer a public apology for the confusion they have caused in the health sector of this country.
Aidha, imebainika wazi kuwa baadhi ya hospitali za kibinafsi zinatumia bima ya afya ya NHIF kuendeleza ufisadi na kuwaibia wagonjwa pesa zao. Uchunguzi ukionyesha kuwa zaidi ya wagonjwa 29 hufanyiwa upasuaji, jambo ambalo haliwezi kushuhudiwa katika hospitali za umma, kwani mchakato mzima wa kuidhinisha upasuaji huchukua muda mrefu.
We are seeing abnormal surgeries. Like you can go to a hospital that has done in a day specialized surgeries like 29. And we all know that a day has 24 hours. We don't expect that in 24 hours you've done 29 surgeries and they are all specialized and you don't have some services, you've got to outsource some. So I think it was just a way of getting money out of NHIF.
We realized if you take your patient today to a government hospital, what we call public hospitals, and they require maybe an operation that is supposed to be paid by NHIF, by the time you get an authorization for that patient to be operated on in this country from a public hospital, it's a long process. But for the hospitals we have gone now, the private hospitals, we find that the process of getting authorization from NHIF seemed very easy. So it seems there was a collusion between NHIF and the specific hospitals.
Fredrick Wambua, Undugu TV.